Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
This is Simba na tutamfunga yeyote anayekuja hivi sasa.
Lazima mnyama apigwe. Na nilishasema ukimwona Simba mjini ujue huyo Simba wa maonyesho.
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Na namna ambavyo huo unachagiza katika nafasi yako ya ukurugenzi wa habari na watu wanaipokea, na unakuja na maneno kadhaa ambayo pia yanapiki kwa namna moja ama nyingine.
Kwanza nasema siri yetu ni ya kubwa kabisa. Siri ya Simba siku zote ikifanikiwa, ujue kuna umoja. Kama Simba haina umoja haiwezi kufanikiwa. Ukiona Simba inalegalega, ujue kuna mpasuko wa ndani siku zote. Mimi nishawahi kusema na narudia kusema, hatujawahi kuwa katika umoja Simba tukafungwa mfano mechi za ovyo ovyo za ligi, hatujawahi. Yaani Simba tueli compact kabisa kwenye uongozi na kwenye timu, hatuwezi kufungwa timu yote. Kwa hapa nyumbani ndo kabisa hatufungwi hapa, hatufungwi na mdudu yoyote hapa. Lakini siri nyingine ni aloisema ndugu yangu Jemedari kuhusu aina ya standard tulioiweka ya makocha tuliokuwa nao. Hili ni jambo kubwa sana. Unapoleta walimu wa level ile, ndio wanaosababisha yote haya mafanikio ya ndani ya uwanja. Hapa nimewasikia wachambuzi na wataalamu wetu, mmewazungumza wachezaji mmoja mmoja. Mimi kama sehemu ya uongozi wa Simba sipaswi kuzungumza hayo hadharani, lakini niwaambie siri kubwa sasa hivi ni uwezo wa kimbinu wa mwalimu wetu. Ningetamani siku moja darasa la ufundishaji la mwalimu na wachezaji wake litoke public walau kwa dakika 15 ndo muelewe na maanisha nini. Yule jamani, mimi wanamuita profesa, yeye hataki, lakini nimeshakaa kwenye madarasa yake nikimsikiliza na walimu waliopita wa Simba, si wabezi wote walikuwa walimu bora sana, lakini nikimsikiliza huyu jamaa anavyozungumza mpira na wachezaji wake na namna wanavyokwenda kufuata maelekezo yake, ameifanya Simba tofauti sana. Ndio najibia swali lako la mechi ya Kongo, kwa nini tunakwenda kucheza away bila uoga? Alimwambia Miquissone, sikiliza, wewe ni bora sana kwenye kushambulia, lakini tunakwenda kukutana na fullback mzuri sana wa AS Vita upande wa kulia. Naomba cheza kwa ajili ya timu. Wewe hakikisha yule afanye shughuli yoyote uwanjani. Na nakuomba ukifanya hivyo tumeshinda. Kama mbio, ukifanya hivyo I'm sure tunashinda. Kazi aliyoifanya siku ya Miquissone ni kuprotect timu upande wa kushoto. Amemsaidia Shaba, lakini akawa anakuja katikati kupunguza ukubwa ubora wa timu yao kwenye eneo la kiungo. Amempa fursa sasa ya kucheza kutokea upande wa kulia Mugalu. Mugalu angalia mpira mingi ilikuwa kushoto, alikuwa akipokea kutokea kule kwa sababu muda wote Miki anaingia ndani. Muangalie anavyofanya kwenye eneo kama la Muzamil. Hapa amezungumza Muzamil. Muzamil ni wale ambao bahati mbaya sana watu wa Simba na Watanzania wengi kwa wao midfield ni yule ambaye mwenye dagli dagli. Yaani kiungo lazima uwe una chambuka chambuka, umo uweka kwenye kisogo, umo ufanya hivi, umo paka rangi.
Mnyumbulifu tena.
Wengi. Na maestro kakaangu naye ni stylish, anapenda mambo hayo ya wachezaji dagli dagli. Lakini Muzamil ni mfupa kamili kwenye mwili wa binadamu. Bila mfupa hakuna mwili, hakuna binadamu. Jamaa ana sio tu anagongana, midfielders wengi holding wengi duniani akiwemo yule midfielder wetu Tadeo na midfielder wengi huwa hawana uwezo mkubwa kwenye kudribble. Muzamil hawezi kucheza mechi 90 minutes ama akakosa kuingia ndani ya sita. Yaani angalia tofauti ya midfielders wengi. Mwangalie Jona. Jona mpaka watu wengine wanaambia Jona wewe vipi upigi nje ya boksi? Sina uwezo wako. Wengi hawana uwezo huo wa kudribble na kuja nao ndani ya boksi.
Haji anacho no, Tunu anachokisema Haji, unajua watu wengi wamemjua, inawezekana wengine wamemjua Mzamiru akija kucheza Simba. Mzamiru alikuwa anacheza Mtibwa. Alikuwa anacheza kama kiungo mshambuliaji Mzamiru.
Alikuwa anacheza juu, anacheza vizuri sana na ndio maana ana uwezo huo anaosema Haji.
Yaani kwa kifupi sisi wakati tunataka kumsajili, ngoja niwape siri leo wasikilizaji.
Drive, atakwenda muda wote ndani ya 18 jana.
Simba ilikuwa inataka kumsajili Mo Ibrahim, ndio choice yetu. Kocha Maxime wakati tushaanza dili ya kuishakamilika, akatushauri sema, jamani sikilizeni. Mie kweli nazungumza kitu nye. Nawaambia Simba, Maxime ataniwia radhi, namtolea siri yake. Yeye ndo alituambia, sikizeni. Mkitaka kufanikiwa na kama ikibidi kuchukua mchezaji mmoja mchukueni Muzamil. Baina Amona Muzamil. Alituambia Meki, ikibidi watu wawili wachukueni watu wawili. Lakini kama mchezaji mmoja kati yao wawili mchukueni Muzamil. Atawafanyia kazi Simba, mna miss aina ya wachezaji hao kwenye eneo lenu. Na Simba always tuko tunapenda ma midfield, lazima upake rangi toka enzi kina Nicodemus, lazima kina Leni, lazima kidogo na Dagli Dagli. Sasa mpira wa kisasa tumetoka huko. Lazima uwe na midfield wa aina ya Muzamil. Ndio maana leo Tadei Lwanga ukiwauliza wana Simba vipi Tadei wanafaa fai. Tulivyomsajili baadhi yetu, umchaji gani? Kwa sababu apigi chenga, kwa sababu apigi kanzu. Sio midfielders wote wanatakiwa wafanye kazi hiyo. Mpira unabadilika. Tadeo leo kazi anaoifanya pale Simba, ni waulize wana Simba, tumrudishe Uganda au mnasemaje? Watu watasemaje? Kwa hiyo tumetengeneza timu iliyokuwa imeshape vizuri, imebalance. Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Shaba anazungumzwa kwamba mipira mingi ya Simba magoli mengi yatokea upande wa Shaba. Kwanza ni waibia siri. Duniani upande wa kulia ndio unaotumika zaidi katika kuataka, ambao Shaba anawajibika kuulinda. Kushoto kwake, kulia kwa wapinzani. Yaani upande wa kulia ndio hatari zaidi. Shaba anakaa kushoto na always mashambulizi mengi lazima apite kwake. Bahati mbaya sana wakati mwingine Shaba hasaidiwi na watu kwa sababu peke yake atafanya nini?
Kwa sababu bado tuko na Haji hapa.
Ndio.
Kwa upande wa Young Africa, mabingwa wa kihistoria ambao sasa hivi wako kileleni katika ligi kuu Tanzania bara.
Yaani sasa hivi sasa hakuna ile kusema niko kileleni, hata wao pia wako kileleni. Yaani upande huu wa kileleni na wao kileleni.
Bado itabaki kwenye ligi wako kileleni, mabingwa wa kihistoria.
Okay. Sawa.
Wapo katika mfumo ama katika mpango wa mabadiliko, kuelekea kwenye mabadiliko. Walimwajiri ambaye alikuwa CEO wa Simba, ambaye sasa hivi amekwenda kule kama mshauri wa masuala ya mabadiliko.
Senzo Mbatha
Mazingisa ambaye ameajiriwa kule. Senzo ni mtu kutoka Afrika Kusini na kocha wa Al Ahly, namzungumzia Pitso Mosimane, yeye ni mtu wa Afrika Kusini.
Pitso Mosimane.
Walionekana siku ya kuelekea kuamkia siku ya mechi, Bwana Senzo akiwa na kocha wa Al Ahaly Pitso Mosimane wakiwa wanazungumza kitu ambacho msemaji ama mkurugenzi wa mawasiliano wa klabu ya Simba jana ali na wana Simba wengi walionyeshwa kuchukizwa na hilo jambo, akakemea vikali. Lakini leo tumempata Bwana Senzo mwenyewe akizungumzia nini kilimsababisha akakutana na yule mtu katika mazingira kama yale.
Sasa tukae kwa kutulia tumsikilize Bwana Senzo
Mazingisa.
Yeah, well, for number one, I mean, I think all of us know how big Al Ahaly is, and Pitso is not even bigger than the club. So they have their own programs in terms of how they manage their time while they are in a different country for the assignment. So there was no other day that we could have met with Pitso. I could not meet him over the weekend. I had my own obligations. I could not meet him on Tuesday after the game because they are traveling immediately after the match.
Kwanza kila mtu anajua ukubwa wa Al Ahly na Pitso wala sio mkubwa kuliko klabu yao.
So the opportunity time to see him was on
Wao timu wanakuwa na mipango yao, wanasafiri kwenye nchi tofauti kwa ajili ya mechi.
Monday. And by the way, I not met him only. I met Kevin Johnson, and I met him.
Kwa hiyo hakukuwa na siku nyingine ambayo ningeweza kuonana na Pitso.
And then later on, I met some other guys that do some video analysis and also these are my colleagues that I've worked with in the past.
Nilishindwa kuonana naye siku za weekend, kwani hata mimi nilikuwa na majukumu yangu mengine yaliweza kunibana zaidi.
These are people that are from South Africa.
Pia nisingeweza kuonana naye jana Jumanne, kwani walikuwa na ratiba ya kuondoka baada ya mechi.
And my meeting with Pitso had nothing to do with this match. Pitso's interest was to see his buddy.
Kwa hiyo siku pekee ambayo niliweza kuonana naye ilikuwa ni Jumatatu tu.
So I felt, sometimes there's nothing we can do about the decisions from other people.
Pia sikukutana naye peke yake, kwani nilikutana na Kelvin Johnson na baadaye nilionana na watu wengine pia ambao wanafanya uchambuzi wa mchezo kupitia video wa klabu yao ambao nilifanya nao kazi miaka ya nyuma.
If people feel that you should be criticized, that that's a problem. He's a professional. If he needs information about the clubs being against, he will do whatever he needs to do. So what is it I can tell him that will change the course of the match or anything like that?
Kukutana kwangu na Pitso hakukuwa na mahusiano kabisa na mchezo wao dhidi ya Simba.
There's nothing. We are really that proud to change the outcome of the game.
Unajua, wakati mwingine huwezi kuwazuia watu kusema mambo wanayojua wao juu yako.
No. For the record, I met a friend and I was excited to see one of the successful coaches in our country who He's gone to the biggest, I mean, teams in the continent.
Ni kitu gani naweza kumwambia Pitso ambacho hakijui? Yeye ni kocha mkubwa sana na anajua njia nyingi za kupata taarifa za timu pinzani. Kwa taarifa tu, nilikutana na rafiki na mtu wangu wa karibu, pia ni kocha mkubwa katika nchi yangu na ni kocha mkubwa Afrika na anayefundisha timu kubwa Afrika.
So that's the reason why I went to see them. I mean, Cavin Johnson was my immediate employee at Platinum Stars. I worked with Cavin for 3.5 years. So how can I not know these people?
Niombe tu tuachane na haya mambo, hayawezi kutupeleka mbele kwenye mpira wetu.
We must move forward. We must not be backward in our approach.
Kitu kingine ninachotakiwa kusema, jana niliona mchezo mzuri na moja ya mechi kubwa Tanzania.
The other thing I want to say, yesterday I watched one of the good games played here in Tanzania.
Naona watu wanatakiwa kutazama zaidi namna ambavyo tutaendeleza na kukuza soka letu na sio kukaa kwenye upinzani wa vilabu vya Simba na Yanga.
I think people should focus on the way we can go up. You see, leaving football this I mean, those are the two teams that we must take out of this
Tunatakiwa kukua zaidi na kuachana na hayo mambo ya Usimba na Yanga.
personal anything that is happening in Tanzania between the two rival clubs.
Kwa kusisitiza juu ya maelezo yangu, nilienda kukutana na rafiki yangu ambaye sijaonana naye kwa muda mrefu.
We should go beyond that those two clubs are rivalry about.
Ilikuwa ni nafasi yangu ya kuonana naye na nilionana naye sehemu ya wazi kwenye hoteli ambako kila mtu alikuwepo, na nilikunywa naye kikombe cha kahawa.
So to re-emphasize my point, I met my colleagues who were my I you know yourself that being in quarantine in South Africa is not being in a lot of So it was an opportunity to meet, and I met him in an open place, in a hotel where everybody is, where I had coffee.
Lakini naelewa nipo kwenye dunia ya Tanzania, lakini nipo tayari na hayo mambo. Lakini ningependa kuona watu wanakuwa na kubadilika na kuwa na mtazamo chanya ili tuweze kuupeleka mpira wetu wa Tanzania mbele zaidi.
I had no ill intention when I met Pitso, but I understand it's part of the game, it's part of the world I live in here in Tanzania. So these things will happen. So I'm ready for it, but I would like to say that people must just grow up a little bit, look for bigger things and be positive and focus on the positives going forward.
Huyo ni Senzo, Bwana Senzo. Haji Sande Manara umemsikia, miongoni mwa watu ambao walichukizwa sana ni wewe, lakini si vibaya tumemsikia pia na yeye mwenyewe amezungumza vizuri kabisa.
Yeah.
Mimi kwanza niwaambie kitu kimoja.
Ndio.
Jana nilikuwa nifanye vitu ambavyo kusema kweli labda leo vingekuwa na sura tofauti. Lakini nikapigiwa simu nyingi na wakubwa, kwa sababu niliandika katika grupu ambalo watu wengi wapo, wakubwa wa mpira na wakubwa wengine wa siasa zetu hizi za nchi, wakanishauri ili jambo niliache. Wakasema tunakiri, wenyewe wakakiri, tena baadhi ya viongozi tu wakubwa, kwamba kwa muktadha wote Senzo amekosea, lakini yaache apite. Sasa mimi kwa hikma nikaona bora niliache, na hata sikutaka kulizungumza leo.
Okay.
Lakini kwa kuwa mmeicheza clip yake na Watanzania wanaotusikiliza sasa hivi wangetamani kujua, nirudie kusema mwisho amezungumza maneno makubwa sana, tuachane na huu Simba na Uyanga, tuendeleze mpira wetu. Hilo jambo kubwa sana amelizungumza. Lakini tuliseme kwa vitendo, tusiliseme kwa kutaka kufurahisha watu masikio yao. Senzo hana yani sababu yoyote. Maana amezungumza hapa, sikwenda weekend kwa sababu nilikuwa na shughuli nyingi. Ukaamua kuchagua siku moja kabla mchezo. Mimi ishu yangu sio kwenda. Ishu yangu Senzo, unatuhuma kutoka Simba, wanakutuhumu ulishiriki kuhujumu. Unajua hiyo lazima ielewe. Yaani unajua mfano ukituhumiwa kubaka, kesi bado haijatolewa maamuzi, lakini baada ya umetuhumiwa kumbaka mtoto wa shule, baada ya siku mbili ukakutwa na mtoto wa shule uko naye hata katika eneo la wazi tumesimama naye. Yani you get my point?
Yeah.
Yani wewe una kesi iko polisi au iko mahakamani, umetuhumiwa kumbaka mtoto wa shule. Baada ya siku mbili wazazi wake wanakuta na huyo mtoto mmesimama naye tu pembeni pembeni, hata shuleni kwenyewe.
Basi Haji,
Ngoja nimalize. Point yangu ni kwamba Senzo jiepushe na hili jambo, alafu ukizingatia mazingira aliondoka yeye Simba. Yaani jambo lile lile, kwa mfano angekuwa na Hersi au angekuwa na mtu mwingine yeyote, watu wasingehoji. Wewe umeondoka kwa tabu na Simba bila kuaga, bila hata kukabidhi ofisi, bila jambo lolote. Baada ya miezi mitatu ukapewa tuhuma na Simba hao hao. Baada ya miezi miwili unaenda kuonekana na watu wa South Africa. Usijitetee brother, umekosea, tengeneza mambo mengine, tusonge mbele.